Shemtoi ameanza kuziposti zile video kwenye mitandao ya kijamii.
Fupisha maelezo Karunde, maelezo yasiwe marefu sana. Inajulikana tu kwamba mambo yameshaanza kuwa magumu. Hapa cha msingi ni kwamba tunataka kujua Bwana Kitundu, umefanikiwa kwa lolote? Umefanikiwa kumpata bwana mdogo Shemtoi? Mi hapa mwenzenu nimeuona mkono wake Bwana. Mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana. Mwenzenu nimeokoka. We Karunde, hili jamaa lako mbona linaleta ufala tena?
Tawile, hata sijui.
Analeta utani kwenye vitu vya serious. Mimi namuuliza kuhusu issue ya Shemtoi kwamba yeye alivyopita huko kwenye njia zake hajaonana naye, hajampata Shemtoi, amefanikiwa kipi? Alafu hebu sikiliza anachokijibu sasa. Anajibu ujinga gani huu mbele yangu?
Kitundu, hebu acha kubwabwaja ndugu yangu. Hatuna muda wa kusikiliza mibwabwajo. Muda umeenda sasa hivi, muda umeisha. Yaani hapa tunatakiwa kupambana haraka haraka kabla huyu mtu hajaanza kuziposti hizi video mfululizo. Akiposti video zote mtandaoni tunadhalilika. Ndio maana nakuuliza Kitundu, huko uliko pita pita wewe hujaonana na Shemtoi ama umefanikiwa kipi? Acha kujibu filangoto.
Jamani, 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 yaani nyie mtafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Mimi namwimbia Mungu Baba aliye mbinguni, nyie mnasema naongea ufilangoto. Sio ufilangoto huu, namsifu Mungu Baba wa mbinguni. Hebu nisikilizeni kwa makini. Nimeuona mkono wake Baba, mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana, mwenzenu nimeokoka.
Kabwegere mtupu kana kusumbua wewe. Huo mkono umeuona wapi?
Alafu sisi hatujakutuma mkono hapa, hatujakwambia uende ukatafute mkono wa Bwana. Kama umeuona basi umeuona kwa ratiba zako. Sisi tunachotaka kujua ni kwamba huko ulikoelekea wewe hujamuona Shemtoi ama umefanikiwa kipi katika kazi ambayo tumekutuma? Tumekwambia uende ukamtafute Shemtoi na sio kwenda kuutafuta mkono wa Bwana. Kama umeuona huo ni wa kwako wewe. Sisi tuambie kuhusu Shemtoi.
Usitoe macho Kitundu, umemsikia mkuu alichosema? Tupe taarifa za Shemtoi kwanza. Kwa upande wako wewe ulivyotembea hujakutana naye, alafu hizo taarifa za mkono utatupa baadaye.
Hapana, mimi hakuna kingine nilichokiona zaidi ya mkono wa Bwana. Nimeokoka, nimeuona mkono wake Baba, mkono wake Baba, nimeuona mkono wake Bwana. Mwenzenu nimeokoka. Mimi nimeokoka, nyewe kwa nini hamnisikilizi? Mimi sijui kuhusu Shemtoi, sina taarifa zozote za Shemtoi. Nimeokoka. Karunde, unajua nilichogundua ni kwamba huyu ndugu yako amekutana na Shemtoi na amepewa kibano na onyo kali kwamba asiende kusema hata kidogo sehemu alipo Shemtoi. Ndio maana anajifanya amebadilika ghafla. Wewe ulikuwa na vibe la kiganga, ulikuwa na vibe la kichawi. Leo hii unasema eti umekuwa mtumishi wa Mungu, sijui umeokoka. Umeokokaje ghafla hivyo Kitundu?
Ni kwa neema ya Bwana tu na utukufu wake. Aha, we Kitundu, ina maana Shemtoi kakubana kisawasawa, unashindwa kutuambia mahali alipo. Unashindwa kutuambia ukweli sisi ndugu zako. Sasa kama Shemtoi kakubana usituambie ukweli, na sisi tunakubana kisawasawa hadi tuhakikishe unatoa cha mnene. Hadi utatoa cheche leo. Hadi utuambie Shemtoi yuko wapi.
Mimi mwenzenu nimeacha uchawi, nimeokoka, alafu pia nataka niende zangu chooni nikapinchule. Pinchula hapa hapa.
Pinchula hapo hapo.
Nipinchule hapa hapa. Ruhusa wewe pinchula.
Swadakta kabisa. Tunachotaka sisi utuambie Shemtoi yuko wapi. We Bikachala, una raha gani ya kuja kazini wakati huko Telegram mna trendi? Yaani huna aibu kabisa, umekuja kazini tena huna wasiwasi. Ingekuwa ni mimi, wiki nzima hii siji kazini, na wiki nzima hii najifungia ndani, sitaki hata mtu anione. Sitaki hata mtu mmoja anione. Hii ni aibu, tena aibu kubwa. Kwani kuna nini hasa hadi kinifanye mimi nikae ndani wiki nzima kama mwali wa kizigua? Kuna kitu gani we binti? Mbona sikuelewi? Ko mame, hivi kumbe we Bikachala sio mtu wa mitandao eh? Mimi na mitandao wapi na wapi? Mitandao nishawaachia watoto wa 2000. Nishavuruga sana miaka 90 huko inatosha. Ha, kumbe maskini. Ndio maana hujui kinachoendelea Bikachala. Sasa nikwambie tu, watoto wa 2000 wanashuhudia viuno vyenu huko Telegram. Mavideo yenu yamevuja. Wewe unasemaje? Sijakuelewa. Tega sikio vizuri unisikilize kwa makini Bikachala. Narudia tena. Video zenu ambazo mmejirekodi za hovyo na batazali zimetumwa kwenye mtandao wa Telegram na mkaka mmoja sijui anajiita sijui Mange Kimambi mwenye upara, sijui ni mdada hata sielewi, sijui ni nani. Ameandika Mange Kimambi mwenye upara akaposti video zenu ambazo nyie mmejirekodi na batazali. Mate, wewe umetumwa eh?
Na kuuliza umetumwa kuja kunichanganya kisaikolojia, mshenzi mkubwa wewe? Haiwezekani. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Mimi nakumbuka ndiyo nilijirekodi na Batazali kwa raha zangu na nikamkanya, nikamwambia video zangu usije ukaziweka public. Alinielewa, na Batazali najua hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Wewe utakuwa umenifananisha, sio mimi huyo. Kama ndio hivyo mwenzangu, basi duniani wawili wawili, kwa sababu mmefanana kabisa copyright, sura hiyo hiyo na umri wa kwako huo huo, kikofia cheusi bahati mbaya ulikuwa hujakitoa, ndio hicho hicho unammengenyulia kiuno bana Batazali, viuno vya kwako kabisa vile Bikachala, walahi ni wewe. Ni wewe yule Bikachala, si mwingine. Mame, mame do. Mame. Kwa hiyo Batazali aliamua kwenda kuiposti ile video Telegram ili mradi anidhalilishe mimi, si ndio? Ina maana kweli Batazali aliposti ile video? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja, kwa sababu kama kudhalilika, tutadhalilika wote wawili. Hakuna mtu anayekubali jambo kama hilo. Huo ni uongo wewe binti, unatengeneza uongo. Unataka kunivuruga leo siku yangu nione mbaya. Unanitolea macho. Nenda kaangalie vizuri. Huyo uliyemuona sio mimi, umenifananisha. Fala wewe.
Ni wewe Bikachala, si mwingine, mimi mwenyewe naona.
Wewe unajua tunazungumza kitu gani hapa? Au unashoboka tu? Acha shobo.
Lo, si mwazungumzia video zilizovuja Telegram. Naziona tena Bikachala umo na kuona kwa macho yangu mawili. Chini video yako yaandikwa maandishi yake kwamba tizama Bikachala huyu, katikati ya mabano waandika askari magereza, namna alivyotufuliwa kizazi na Batazali.
Homa metatena nedo nkondo. Kondo. Ui, kondo. Jamani nkondo ino. Kwa hiyo Batazali kaamua kunidhalilisha. Batazali kaamua kuniweka huko kwenye matelegram mimi nidhalilike na watu, si ndio? Huo ndo mshahara wa mazambi mlionifanyia Bikachala. Nilikwambia malipo ni hapa hapa duniani, yamebutuka sasa. Na sio wewe peke yako tu, hadi Dr. Martha. Ndio maana harusi ilishindwa kuendelea. Dr. Samu aliahirisha. Hawezi kuoa takataka ambayo inajizalilisha huko Telegram. Usituone tuko wawili tu hapa ukatudharau. Tuko wengi na tumejipanga kila kona. Ukienda kushoto nchale, ukienda kulia nchale. Hapa cha kufanya ni wewe kujisalimisha, kutupatia hiyo flash tuondoke haraka iwezekanavyo.
Alafu we Shemtoi, mimi unaniona mzembe kiasi gani? Unaniona mimi ni mjinga kiasi gani? Mtu mzima na wazifa wangu mkuu wa magereza ndio unanisumbua kiasi hiki? Sasa mimi nakwambiaje, leo hii nahitaji hiyo flash, la sivyo nikumalize, nikutoe uhai kabisa. Ni bora nikupoteze. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kukuona tena kwenye ulimwengu wa dunia. Ni bora nikumalize tu.
Aishe, kama nyie kweli mnajikubali ni makatili na mnaweza kushaka watu kila chocho na mkawapata. Mimi nakubali mmenipata leo hii, lakini shasha nataka mnimalize kabla sijawapa flash. Nimalizeni kabla sijawapa flash. Shemtoi, hebu kuwa mwelewa. Tumekwambia sisi tumekuja hapa kuifata hiyo flash. Tunataka flash. Hatujaja kukumaliza hapa. Kama kukumaliza tungesha kumaliza kitambo sana. Tupe flash.
Karunde, au nimpige chuma ya kichwa tu tumalize kazi.
Piga, unashubiri nini? Mnanitisha. Pigeni chuma, mimi siogopi, mbele mbele yao. Buriani, hata nikiondoka waini mradi tu nimewajalilisha. Nimewajalilisha vya kutosha. Pigeni chuma. Mkuu, tulia, tuliza jazba, hakuna haja ya kumpiga chuma. Shemtoi, unajua sisi sote ni binadamu. Na sisi tumekuja hapa kwako kwa unyenyekevu kabisa, wala hatujaleta fujo. Tumekuomba, flash ni ya kwetu sisi na tunakuomba utupatie flash yetu tuondoke. Hatutaki shari na wewe. Kama tungekuja kwa shari, tungeleta vurugu, lakini hatujakuja kwa shari. Tunaomba flash tu sisi tuondoke.
Na tunajua kuna baadhi ya video tayari ushaziposti Telegram. Tunafuatilia vizuri kabisa kwa ukaribu. Umeweka kiingilio 10,000, tumelipia, tumeangalia baadhi ya video tayari ushaziweka Telegram, lakini hebu tunaomba hata kama zile tayari zishavuja hakuna shida, zilizovuja zinatosha. Tunaomba utupatie flash yetu na ukome sasa kuposti hizo video Telegram. Acha kutuzalilisha ndugu yetu.
Nimewajalilisha au mmejijalilisha? Mmejirekodi wenyewe kwa kamera zenu wenyewe. Mimi sijawarekodi. Mimi nimeposti tu kwa sababu ya kupata riziki. Kama umeokota dodo kwa nini usiling'ate? Mimi nang'ata dodo nililoliokota.
Ulipoling'ata panatosha sasa ndugu yetu. Tunaomba utupatie flash yetu na hizo video ulizoposti Telegram ufute.
We, mbona kama ananifokea huyu? Kanga, Rubeta na Omari. Video Telegram shifuti na hauna cha kunifanya. Shemtoi, huyo mwenzako ana hasira, naomba unisikilize mimi. Mimi nakuomba, hebu tupatie hiyo flash. Hata usipofuta hizo video sawa, potelea pwete. Naomba utupatie hiyo flash tuondoke.
Aha, kama tulivyokubaliana mwanzo tu, nimewambia mimi flash hapa haitoki bila bilioni 1.2.
Bilioni 1 ya nini wewe? Flash ya kwetu? Yaani flash ya kwangu mimi, alafu tena nilipie pesa kubwa kiasi hicho. Hebu acha ujinga Karunde. Unajua tunamchekea huyu dogo, anatupotezea muda. Tuchukue flash kibabe.
Shemtoi, uvumilivu umetushinda kwa kweli. Nimekwambia tumekuja na timu ipo nje hapo. Kwa hiyo leo utaitoa hiyo flash kibabe. Utaitoa hiyo flash kwa makwenzi. Wajoro, ingieni ndani.